Harmonize mara nyingi akipitia hizi breakups ama ikitokea ameachana na mwanamke wake, basi huwaga anajivuruga kabisa huku mtandaoni. Ukipita kwenye page yake ya Instagram sasa hivi utakuwa unaona kwenye Insta story vitu ambavyo anaposti. Kwanza ameanza kulewa, na kuna moja ya sehemu anaandika kwamba anashangaa ameamka amekuta chupa iko nusu, chupa moja ya pombe iko nusu, haelewi nini kimetokea. So ina maana amekunywa usiku kucha, asubuhi kaamka na hangover, kachanganyikiwa. Lakini pia akaweka hii video hapa inamuonyesha akiwa anasafisha swimming pool yake nyumbani, alafu ameandika kumbe Hennessy nayo inaletaga uswahili sometimes. So hajaishia hapo, ameendelea kuweka posti nyingine. Kuna hii moja ameweka, alafu ameandika kama mnavyonijua nikiwa kwenye kipindi kama hiki peni yangu inakuaga ya moto, msichelewe kuniacha kwa maslahi mapana ya muziki wetu na taifa kwa ujumla. Recorded 3 songs one night, pacha wangu Samcha Upole na post soon, unanijua nikishalewa kama hii ya Nandy Bombo Clat. So anasema kwamba amerekodi nyimbo 3 ndani ya usiku mmoja, lakini pia anawataka wale ambao wanaingia nao kwenye mahusiano wasio wanachelewa sana kumwacha ili muziki uweze kupata hit songs. Unakumbuka Harmonize kipindi ambacho anapitia hizi breakups ndo muda ambao huwa anaandika ngoma kubwa sana. Kumbuka Single Again iliweza kwenda mbali zaidi na iliandikwa kipindi ambacho ameachana na Kajala. Hapa nawaambia kwamba wasio wanachelewa sana kumwacha ili taifa na industry ya muziki iweze kunufaika na talanta ama talenti yake. So ndio hivyo, kuna ngoma tayari wamekwisha fanya na Nandy katika hizo ngoma 3 ambazo anasema amerekodi ndani ya usiku mmoja. Mara ya kwanza Harmonize na Nandy walishirikiana kwenye Lizame, ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Ilikuwa ni ngoma ya Nandy na tayari kwa hiki ambacho anakiandika Harmonize ni kuwa kuna ngoma nyingine inakuja. So ni zamu ya Harmonize kumshirikisha Nandy. Anasema anytime anaweza akaachia jambo lolote katika hizo ngoma 3 ambazo amezirekodi ndani ya usiku mmoja. So tusubiri tuone, kwa sababu yeye na Poshy Queen sasa hivi mambo yameisha, na kinachoendelea kwenye peji yake sasa hivi ni posti mfululizo, posti mfululu, akiandika kwamba kalewa, mambo kama hayo. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.